Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala nabiyhi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu, silsila ambayo kwamba tumeipa jina la wanyama katika Al-Quran Al-Karim ama hayawani katika Qur'ani, na tumeashiria katika vipindi vilivyopita kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu ametaja sampuli 28 ama 27 ya wanyama, na tukaanza kumzungumzia kwanza anajulikana kama mdudu chungu ama mdudu sisimizi. Leo tutakuwa na sampuli ya pili katika familia ya wadudu waliotajwa katika Al-Quran Al-Karim, naye ni yule ambaye kwamba ametajwa katika Suratul A'raf aya ya 166, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fa arsalna alaihim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema tukawatumilizia. Waliotumiliziwa ni nani? Ni watu wa Firauni, Makibti ama Coptics. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema fa arsalna alaihim at-tufan, tukawateremshia tufan, waljarad, na nzige, walqummal. Huyu ndio mdudu wetu wa kipindi chetu cha leo. Qummal ni nani? Ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia kaumu ya Firaun. Maulama wametofautiana, wakiwemo sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Baadhi wamesema qummal ni wingi wa qaml, na qaml ni yule mdudu anayejulikana kama chawa, mdudu anayependa kukaa katika nyele. Ni mdudu mdogo ambaye kwamba mwanzo wake huwa mweupe, akishaanza kunyonya damu na ndo chakula chake hugeuka akawa rangi ya brown kukaribia weusi mara nyingine. Huyu mdudu anakuwa kwa mwanadamu, lakini vile vile anapatikana kwa baadhi ya wanyama na baadhi ya ndege. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, yeye kauli yake ikawa ni tofauti. Anasema qummal sio huyu mdudu anayejulikana kama chawa, isipokuwa ni mdudu anayejulikana kama sus ama mchwa. Anasema huyu ndio aliyetumilizwa kwa kaumu ya Firauni. Wengine katika ulama wakasema la, qummal aliyekusudiwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni kunguni, yule mdudu anayejulikana ambaye kwamba huumauma watu katika vitanda. Kwa hivyo maulama wametofautiana katika kuayin, kututajia ni nani haswa aliyekusudiwa katika neno kama hili. Qummal ni mdudu yupi? Maulama wametofautiana, na inawezekana kuwa ni wote, pengine walikuwa ni chawa, walikuwa ni pamoja na mchwa pamoja na kunguni, wanaweza kuwa ni wote kwa pamoja ndo waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kaum ya Firauni. Nini sababu ya kutumilizwa tutataja huko mbele. Kwa hivyo kauli ya kwanza tumesema ni chawa. Chawa ni mdudu ambaye kwamba ana sababu nyingi kupatikana kwa mwanadamu. Mara nyingine anapatikana kwa sababu ya ihmali ya nadhafa, mtu anapokuwa hashughuliki na usafi. Chawa mara nyingi hupatikana katika sehemu chafu, katika sehemu kavu ambayo kwamba haifikiwi na maji. Lakini vile vile katika sababu za kupata chawa ni kuambukizana. Mtu anaweza kukaa karibu na mtu ambaye kwamba ana chawa akatoka akaingia kwake, ama kubadilishana mavazi. Na ndio maana utampata mara nyingi watoto wanakuwa na chawa, kwa sababu mtoto amekwenda shule, amekwenda madrasa, huyu mtoto wa kike anachukua hijabu ya mwenzake ameivaa, ama mtoto wa kiume amechukua kofia ya mwenzake ameivaa, amebeba moja kwa moja chawa. Akirudi nyumbani chawa umejaa kichwani. Kwa hivyo kauli ya kwanza tumesema, wamesema ni chawa. Na chawa ni mdudu ambaye kwamba ana maajabu. Kuna watu wana itikadi naye. Baadhi ya maduka nikikwambia utashangaa, baadhi ya maduka katika nchi ya Kuwait wanauza chawa, chawa wa sita kwa dinari 5. Kwa nini wanauza chawa? Na tena sio kuuza hivi hivi tu kimagendo, wana certificate kutoka kwa MOH ama Ministry of Health, wanawapa certificate ya kuuza chawa. Kwa nini wanakwenda watu kununua chawa kwao?
Wanasema kwa sababu chawa anasaidia katika circulation ya damu katika ubongo ama katika kichwa, anasaidia ile mishipa isipatwe na galatat ama isipatwe na kitu kinaitwa kublock na kuzibika mishipa ya damu, iwe itazunguka kwa uzuri damu. Lakini vile vile wanasema anasaidia kurefusha nyele na kuzifanya zile nyele ziwe ni nzuri. Wanauzwa katika baadhi ya nchi. Mdudu wa pili ambaye kwamba ametajwa na maulama ambaye ndio amekusudiwa kwa neno qummal katika aya kama hii, maulama watuambia ni asus. Sus ni mchwa yule ambaye kwamba anajulikana yeye anatafuna tu kilioko mbele yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini aliwatumilia mchwa tutakuja kutaja kama tulivyoashiria. Mdudu wa tatu ambaye kwamba maulama wametaja ni albaraghith, kunguni. Kunguni ni mdudu ambaye kwamba maarufu sana, hakuna asiyemjua, wengi wetu tunamjua, akiweko kitandani hakulaliki usiku mzima. Bali Sayyiduna Ali radhiallahu anhu anatuambia katika maneno yake mazito, asema maskini ibn Adam au miskini ibn Adam taktuluhu sharqa watuntinuhu al-arqa watulimuhu al-baqa. Akieleza udhaifu wa mwanadamu, asema mwanadamu ni kiumbe miskini sana, kiumbe dhaifu. Taktuluhu sharqa, asema akinyongwa anaweza kufa, kiazi kikimsakama shingoni hapa, kama hakupata maji kikikwama hapa anakufa. Asema watuntinuhu al-arqa, na majasho yanamtoa harufu mbovu. Ikiwa hakupaka deodorant, hakujipiga body spray, basi huwezi kukaa ubavuni mwake, utashika pua. Asema watulimuhu al-baqa, angalia namna alivyokuwa dhaifu na maskini mwanadamu huyu. Bakka ambaye kwamba ndo huyu barghuth, ndo huyu kunguni, anamfanya apate maumivu, anaweza kukaa usiku mzima akawa hawezi kulala, anabaki anajikuna. Mimi hapa namzungumza na huku nasikia kujikuna, sijui wale ambao kwamba wako nao wanakuwa katika hali gani. Kwa hivyo ndugu yangu mpenzi mtazamaji, nimesema baadhi ya maulama wamesema alqummal waliotajwa katika Al-Quran Karim maksudio ni chawa, wengine wasema ni mchwa, wengine wasema ni baraghith. Katika maajabu, ukirudi katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, utapata amemzungumzia huyu mdudu anayejulikana kama kunguni. Ametajwa katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Sayyiduna Ali ambayo kwamba imetajwa na Ibn al-Jauzi, asema walisumbuka, walikwenda sehemu wakasumbuka, wakawa wanaumwa usiku na kunguni. Basi ikifika asubuhi ama usiku ule ule wakawa wanaanza kumsema kwa ubaya yule kunguni, wanamtaja kwa ubaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawaambia la tasubbu albaraghith, msiwatukane kunguni. Kwa nini? Fa ni'ma dabba dabbatun tuqidhukum li dhikrillah. Asema mnyama ambaye kwamba ni bora ni yule mnyama ambaye kwamba anawainusha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mwamtukana? Na huyu anawainusha kufanya tahajjud. Yani kikuuma, ukisikia maumivu, ukishtuka usingizini, wainuka unakwenda kutawadha, unaswali. Usiangalie kwa upande mwingine. Mwanadamu ama mu'min daima hataki patwa na jambo ambalo kwamba si la kufurahisha, atakikana mtizamo wake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala uwe ni mtizamo mzuri, alifasiri kwa namna mzuri. Katika mifano ambayo kwamba wametupigia wanazuoni wetu katika masala kama hayo, mmoja katika maulama wakubwa Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Huyu bwana safari moja anapita njiani. Akipita njiani kuna watu ama mama ambaye kwamba anaishi juu ya ghorofa anatupa uchafu. Inaweza kuwa ni kusudi, lakini vile vile inaweza kuwa ni bahati mbaya, uchafu ule ukamwangukia Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, akachafuka, ikawa ni majivu yamemjaa katika nguo yake, na yeye ametoka na kwenda kusomesha watu na kwenda kutoa darasa. Yule aliyekuwa karibu na yeye akaudhika, akasema wacha nipande juu niende nikawakemee, niende nikawateteshe, niwasomee, kwa nini wanamchafua Habib? Habib Umar akamkataza. Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas akamwambia usiende kuwakemea. Kisha akatoa maneno yake mazito ambayo kwamba yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema mja ambaye kwamba anastahiki kuadhibiwa na moto, Mwenyezi Mungu akimfanyia wepesi akamtumia jivu ni sahali kwake. Yani kana kwamba sema sisi tulikuwa tunastahiki kuadhibiwa na moto haswa, ikiwa Mwenyezi Mungu ametumia jivu basi ametuonea rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Angalia ni namna gani mtizamo wake bwana kama huyu katika kile kitendo. Ni kitendo ambacho kwamba hakiridhishi. Umepita njiani, umemwagiwa uchafu, inabidi urudi tena nyumbani uende ukabadilishe nguo, na mwingine anaweza kuhesabu ni dharau, anadharauliwa, lakini yeye angalia amefasiri vipi. Jivu, mimi nilikuwa nastahili kuchomwa na Mungu, naletewa jivu nsahali kwangu. Kwa hivyo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha hilo katika hadithi hii. Kunguni amewamsha, sio? Mumekuwa mnajikuna, mnasikia maumivu, msiangalie kwa upande huo, angalieni kwa ni mdudu amekuwa sababu ya nyinyi kuamka kuswali tahajjud. Saidina Ali ibn Abi Talib asema usiku kama ule tukabakia kufanya tahajjud mpaka asubuhi, hatukulala, radhiyallahu anhum wa ardahum. Lakini vile vile ametajwa mdudu huyu katika hadithi nyingine ambayo kwamba amepokea al-Imam al-Mustaghfiri katika kitabu Da'awat kutoka kwa Sayyiduna Abu Dharr radhiyallahu anhu, na vile vile kutoka kwa Abu Darda amepokea al-Imam ad-Dailami katika Musnad al-Firdaus kutoka kwa Abu Darda, wote wanapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema ukiwa utaudhiwa na kunguni, wakiwa wapo katika sehemu wakawa wanakuudhi, wanakukosesha usingizi, wanakuuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema chukua chombo kisomee maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama lana alla natawakkala ala Allah, mara saba. Isome aya hii mara saba, kisha achukue yale maji uwe utayarusharusha katika ile sehemu, kama ni kitanda, kama ni kochi, pale ulipo urushe, itakuwa biidhnillah ndio dawa ya kuwaondoa wadudu kama wale wasikuudhi katika usiku ule. Lakini vile vile anataja al-Imam Suyuti radhiyallahu anhu, ili ujue kwa maulama wamezungumzia bahari mbalimbali. Al-Imam Suyuti ananukuu kutoka kwa As-Safdi, Salah As-Safdi radhiyallahu anhu, katika kitabu chake anasema Salah As-Safdi, yoyote yule ambaye kwamba atapatwa na mtihani wa kuingiwa na kunguni katika sikio lake, basi aweke kidole katika kitovu chake, itakuwa ni dawa ya kumtoa yule kunguni katika lile sikio. Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, ndugu wapenzi watazamaji, tunarudi katika aya tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa arsalna alaihim tufan, tukawateremshia tufani, waljarada na jarad ama nzige, walqummal na qummal, sawa tafasiri ni mchwa, sawa tafasiri ni chawa, sawa tafasiri ni kunguni, wadama na vile vile akateremshia damu. Zote zilikuwa ni ayat za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na yote fastakbaru, wakafanya kibri, kibri cha hali ya juu sana. Pamoja na yote haya, kwa nini hawa kaumu wa Firaun waliteremshiwa vitu kama hivi? Kaumu wa Firaun walikuwa wanawatesa sana Banu Israila, na Banu Israila walikuwa ndio wametumiliziwa mtume wao Sayyiduna Musa alayhi salam. Na kwa hakika Banu Israila hakuna watu ambao kwamba wamedekezwa, watu ambao kwamba wamenemeshwa katika kipindi kile kama wao. Lakini pamoja na hivyo walikuwa wakikufuru, walikuwa wakiwaadhibu mitume wao, walikuwa wakiwatesa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona watu wa Firauni Coptics wanawadhibu wale Banu Israil na wanafanya kibri, Mwenyezi Mungu akataka kuwaadhibu, fa arsalna alaihim tufan, tukawateremshia tufan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia tufan, kukanyesha mvua kubwa sana, na mto wa Nile ukawa utafurika na utatoa maji. Maji yale yakasambaa, maji yale yakaenea, yakaingia katika majumba, yakajaa katika njia, mpaka wanataja baadhi ya maulama wakitembea wale kaum ama watu wa Firauni, maji yalikuwa yanawafika katika shingo. Maji kama yale na mfuriko kama huo na tufan kama hiyo ikaendelea kwa siku 8 mpaka mwisho wanaomwendea Sayyiduna Musa radhiallahu anhu au alayhi salatu wassalam, wanamwendea Sayyiduna Musa, wanamwambia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee janga kama hili, hii tufani iondoke, maji yatulie. Sayyiduna Musa akainua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawaondolea janga kama lile, maji yakakauka. Wakarudi katika kibri chao, wakasema imekuwa kheri pia tufani ije, manake ardhi imekunywa maji kwa uzuri, mimea imetoa matunda kwa uzuri, na nafaka zimetoka kwa wingi zaidi. Wakarudi katika kibri chao, wakasahau kuwa wao juzi tu watoka kumwambia Sayyidina Musa awaombe Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona wanatoa maneno ya kibri kama hayo, akawatumia adhabu ya pili, waljarada, akawatumia nzige. Nzige wakaenda wakala mimea yao yote ile.
Wakamwomba Sayyidina Musa, tuombee kwa Mola wako atuondolee janga hili la nzige. Sayyidina Musa akawaombea, wakaondolewa nzige. Wakarudi tena katika kibri, wakasema hata nzige wakila hiyo baadhi ya miti, sisi tayari kwenye store tuna vyakula vingi ambavyo kwamba tushavistore, haitotudhuru chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona wamefanya tena kibri, akawaletea adhabu nyingine, akawaletea kumal. Sasa ndo hao tunaozungumzia. Wakaenda mchwa wakala vyakula ambavyo kwamba viko katika store, wakaja makunguni wakawa wanasumbua katika miili yao na chawa wakawa wanawanyonya zile damu zao, mpaka wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Sayyidina Musa awaombee, ndo akaondolewa adhabu kama hiyo, mpaka mwisho wa aya. Aya ni ndefu. Shahid ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumilia kaumu ya Sayyidina Musa ama kaumu ya Firauni Qummal, ambapo kwamba ilikuwa ni moja katika sampuli ya adhabu ama sampuli ya majeshi waliokuja kuadhibu watu kama hawa. Ndugu mpenzi mtazamaji, katika masomo ambayo kwamba tunasoma katika kipindi kama hichi ni kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba yeye aishi kibiolojia. Ingawa sisi tumegeuza, sisi siku hizi mambo tunataka yawe ni chemicals, yani hata miti rushwe rushwe madawa, si kama zamani. Zamani utapata tunda lina wadudu ndani lakini tamu na wala halikuwa na madhara. Mmoja katika wasomi wa Kimarekani anasema, mimi kupata apple, tufaa, nikalila na lina wadudu ambao kwamba nawaona kwa macho yangu na lila bila kufunga macho, asema napenda zaidi kuliko kula tufaa ambalo kwamba limerushiwa makemikali na madawa. Asema hili kwangu ni bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu chake kina hikma, mpaka kuwaumba wale wadudu ndani ya matunda, ndani ya mboga, na hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sababu ameweka ndani yake. Leo tunalalamika maradhi ya saratani yameenea katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ya makemikali, kwa sababu ya haya madawa mingi ambayo kwamba tunatiliwa katika vyakula na katika matunda. Lakini kipindi kile ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wadudu kuwa ndani, walikuwa wanaondoa sababu kama hizo. Na ndio naona pia moja katika wasomi akisema, mimi kuishi katika kichwa changu nina chawa 20 ni bora kwangu mimi kuliko kutumia shampoo ambayo kwamba itanisababishia saratani ama itanisababishia kensa. Hivyo ikhwata al-iman wal Islam, tukimalizia tunasema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu amekiumba abath, hakuna kitu amekiumba hakina maana wala hakina sababu. Hata wale wadudu unaowaona katika matunda vile vile wana hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumbia. Lakini na vile vile katika masomo tunayosoma katika Qummal ni kuwa tusipende kukaa katika sehemu za uchafu. Uislamu ni nadhafa, na ukisoma katika sharia na katika fiqh, kitu cha kwanza kabisa kinachozungumziwa ni nadhafa. Hapendezi Muislamu kuwa atakuwa ni mchafu mchafu ama kukaa kwenye sehemu chafu chafu. Lakini na vile vile somo la mwisho ambalo kwamba tunalosoma katika kipindi chetu hichi ni kuwa tusiwe kama hawa wanyama ambao kwamba ni wenye kunyonya damu. Tusiwe na sisi tutanyonya damu za ndugu zetu tukiwadhuru na tukiwaumiza kama wanavyofanya hawa wadudu ambao kwamba wao huishi kwa kunyonya damu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
القرآن زي ما دلنا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة.